Watoto wamejichanganya na kuingia kwenye tope la kifo. Kama ilivyo kawaida ya watoto kupenda michezo, kwa wale watoto wa mwaka 90 walikuwa na michezo yao kama vile kombolela, mdako, rede, nage, tobodunda, saga koboa, ukuti ukuti, kinyulinyuli, visoda, kula mbakishie baba, goroli na kadha wa kadha. Alafu kuna hawa wa 2000 sasa aka kina Junior. Hakuna wanachokijua zaidi ya kucheki movie na kucheza PS. Kwa asilimia 99 rafiki wa kweli hapa duniani ni mtoto pekee. Kwa bahati nzuri watoto wajui kuigiza upendo. Upendo wao ni wa kweli kabisa, tofauti na watu wazima. Achana na ule urafiki wa ukubwani ambao ukiona mtu anataka kuwa rafiki yako basi jua kuna kitu ambacho anakitaka kutoka kwako. Dioni na Dani wametoka makwao na kuja pande hizi hapa kucheza. Eneo hili ni eneo fulani hivi ambalo limejitenga na makazi ya watu. Dioni kufika hapa akapanda kwenye hili hapa gari bovu. Dani anasema hebu shuka chini basi twenzetu huko maeneo ya mbele mbele tukacheze. Kama hutaki na kubonda na mawe. Dioni anasema we bonda tu, kwani mimi naogopa? Nimeshaishi kuna nchi ambazo milio ya risasi ni kama honi za gari tu, sasa kivipi niogope mawe? Dani akaokota mawe na kuanza kumbonda Dion. Dioni amesalimu amri, anasema usinibonde usinibonde na shuka. Ile anashuka akateleza pu chini. Ameanguka kama kifurushi cha magimbi vile. Dani anageuka anaona mwenzie yupo chini anaugulia maumivu. Kumbe alikuwa anajifanyisha tu kama vile kaumia eti. Akawa anacheka na utani mwingi. Akainuka na kuanza kusonga mbele wakielekea eneo la mgodi. Na hii hapa ni mara yao ya kwanza kabisa kufika pande hizi hapo. Walikuwa tu wanasikia kwamba mitaa hii hapa kuna mgodi na hakuna la maana ambalo wamejia hapa zaidi ya kucheza tu. Wakawa wanashindana kubonda ili hapa bomba la mashine. Wanataka kujua ni nani mnoma katika shabaha. Mara wanasikia muungurumo wa gari. Wanatazama wanaona tipa linakuja spidi 120. Kwani walibaki? Wakaanza kunyonyoka mbio. Tipa lipo bampa tu bampa nyuma yao. Spidi 120 kwenye kona sha. Watoto wamechanganya mbaligi, wanajua kabisa kwamba hapa tukikamatwa tumeisha. Michezo michezo sasa imegeuka zahama. Wakaona kabisa kwamba hapa tukiendelea kunyosha hii barabara basi tunakamatwa. Wakachepukia kwenye hili hapa korongo. Kufika hapa wakasimama. Wamechoka ni balaa. Ulimi umekuwa mrefu kama ndala. Wanaamini hapo walipo ni salama kwao, maana gari kufika mpaka kwenye hili hapa korongo ni shughuli. Da, kweli utoto raha. Wameshasahau kwamba dakika kadhaa zilizopita walikuwa wakifukuzwa. Angekuwa mtu mwingine hapa lazima angekuwa anaweseka tu, maana muda wote angekuwa anahofia kwamba ili njemba linaweza likafika hapa na kuwakamata. Kwenye hili hapa bonde kuna tope zito kama uji wa magimbi, alafu dongo wake ni ule wa mfinyanzi unanata kama super glue vile. Kuanzia kiangazi mpaka kifuku, bonde hili hapo huwa likauki kabisa, na kama ikitokea limekauka basi ni maji tu, lakini sio tope. Dani anajikuta ananasa kwenye hili hapa tope, anajaribu kujinasua anashindwa. Dioni baada ya kuona mwenzie amenasa, yeye ndo kuanza anacheza na kuimba. Anasema hapo utoki au ng'oki, umeganda kaa kisiki au tikisiki, kwanza sikutoi wala sikung'oi, umeshindwa kujitoa we ni goigoi, pambana mtoto wa kiume usiwe kama Joy. Dani akajipambania mwenyewe akatoka. Dioni ili anasogea tu akasukumiwa kwenye lile tope la ujiuji akanasa. Haya we, sasa naye saizi ni zamu yake kujitoa. Dani anasema ajitoe kama unaweza. We mda ule usiulinibeza, onesha mwamba wako usiwe kama ajuza, kama kawa kama dawa. Ulivyozama unaonekana mfupi kama kikombe cha kahawa na masikio kama upawa. Hii hapa sehemu ambayo minasa Dioni kidogo ina ugumu kutoka, ni kwa sababu ya minasa katikati ya tope. Mwenzie mara ya kwanza alikuwa minasa mle pembeni pembeni. Dioni akiwa anaongea sauti ya huruma anasema, naomba unisaidie kutoka hapa rafiki yangu, nimenasa siwezi kutoka mwenyewe. Hapa shida yao ni moja tu, kila mmoja anahisi labda mwenzie anafanya utani, na hii ni kwa sababu ya utani ambao wako nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata kwenye mambo ya serious wao wanahisi labda ni utani tu. Kadiri ambavyo Dioni anazidi kujipambania kutoka ndivyo ambavyo anazidi kutetea kwenda chini. Ni hapa ndipo Dani akajua kabisa kwamba swala hili hapa sio utani kama ambavyo alikuwa anadhania, bali ni serious kabisa. Ile anapiga tu akamsaidia mwenzie naye akanasa. Akaona hapa nikileta ujinga basi wote tuna dedi. Akachukua kuna fimbo fulani hivi ambayo ilikuwa maeneo haya, kisha akamrushia mwenzie ili aweze kujisaidia mwenyewe, lakini bado mbombo ni ngafu. Dioni anasema hata mikono pia imenasa, hivyo siwezi kuchukua hiyo fimbo ambayo umerushia. Kama unaweza basi fanya mpango mwingine niweze kutoka hapa. Dani akachekecha bichu akapata wazo, akatoka mbio kwenda kuomba msaada.
Kuna kitu ambacho watoto wao hapa bado hawajakijua. Bonde hili hapa limeshaua na kumeza watu wengi, na hata wao pia wana nafasi kubwa ya kufa kuliko hata kuishi. Na watu baada ya kujua balala hili hapa bonde walishaachaga kitambo sana kuja pande hizi hapa. Lakini ajabu ni kwamba eti leo hii watoto wamekuja na nini? Kwa sababu tu walikuwa wajui chochote kile ambacho kinahusiana na hili hapa bonde. Dani anafika hapa analiona lile gari ambalo muda ule lilikuwa likiwafukuza. Anachokitaka kwa sasa ni msaada tu, hana hofu na huyu dereva ambaye alikuwa anawafukuzia. Akawa anapiga kelele kuomba msaada kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kumsaidia. Alipoona eneo hili hapa hakuna mtu yeyote wala msaada wote, basi akaamua kurudi zake kule ambapo amezama Dion. Lakini ajabu ni kwamba anafika na angalia muoni mwenzake kwenye lile pale tope ambalo alikuwa amenasa. Da, maskini ya Mungu, tayari Dion ameshazama kwenye lile tope. Dani aliumia sana kumpoteza rafiki yake kipenzi. Ndivyo tayari imeshatokea na hana cha kufanya. Akashika njia na kuanza kurudi nyumbani kwao. Kichwa tayari kimeshavurugika, hivyo anaongea tu peke yake njiani. Anasema, umeniachia pigo kubwa sana katika maisha yangu. Sidhani kama nitakuja kuamini kama sitakuja kukuona tena rafiki yangu. Dioni, nilikupenda, ninakupenda na nitakupenda daima. Lakini pia ambacho kinaniuma ni kwamba nilikuzoea sana rafiki yangu. Na huu hapa ndo mwisho kabisa wa Dubwana hili hapa. Chao.